Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrend kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mwanadada Kajala Masanja. Kajala Masanja ameweza kuandika ujumbe kwenye peji yake ya Instagram. Ujumbe huu kiukweli watu wameweza kuchukua na kusema kwamba kwa hiyo siku zote kipindi ulipokuwa kwa Harmonize ulikuwa huna nia kabisa ya kumzalia, yani ulikuwepo tu unakula pesa za Harmonize, ulikuwa unafanya kila kitu, lakini ulikuwa huna mpango wote wa kumzalia huyu mwanaume. Kwa hiyo watu ambao ni team Harmonize wameweza kuumia sana, lakini pia naamini hata Konde Boy akiona ujumbe huu atajisikia vibaya sana, kwa sababu huenda alikuwa anajitahidi sana, anajitahidi afanye hiki na kile ili Kajala ambebeshe mimba, lakini Kajala kumbe alikuwa hana mpango kabisa wa kuzaa na Harmonize. Unajua huwa wanasema kwamba sometime mwanamke huwa anaangalia mtu wa kuzaa naye, anasema kwamba labda huyu mwanaume jinsi alivyo, nikizaa naye mtoto wangu atakuwa hivi, kama atakuwa wa kike atakuwa hivi, akiwa wa kiume atakuwa hivi. Kwa hiyo anasema hapana, nikizaa mtoto wangu atakuwa sio mzuri sana. Au anaweza kusema kwamba huyu mwanaume huyu jinsi alivyo, nikizaa naye mtoto wangu atakuwa ni mzuri. Kwa hiyo kuna wanawake wengine anaamua kuzaa na wewe kwa sababu ameshapiga hesabu za kwamba nikizaa na mwanaume jinsi alivyo na muonekano mzuri, basi hata pia mwanangu atakuwa ni mzuri. Kwa hiyo yuko radhi atembee na mwanaume wa nje ili aweze kumpatia mtoto, lakini sio wewe ambaye unaishi naye kwenye nyumba yako, unaishi naye nyumba moja. Kwa hiyo Kajala bana hakuwahi kufikiria kabisa kuzaa na Harmonize, wala mwanaume yeyote ambaye alikuwa na date naye before ya Harmonize hakuwahi kufikiria kuzaa naye, kwa sababu ambazo anazijua yeye mwenyewe, sababu ambazo anaona kwamba hapa mimi nikisema nizae nitakuwa napoteza muda tu, kwanza ni uongo, mimi nitakuwa najiongopea bure, siwezi kuzaa kwa sababu eti watu naona watu fulani wanazaa wakati sijapata mtu ambaye ni sahihi kwa upande wangu. Sasa siku ya leo kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwa Insta story ameweza kuandika ujumbe huu unasema kwamba amesema kwamba I think now ni muda sahihi wa kupata mdogo wako dada Paula, kwamba kwa sasa ndo amefikiria ni muda sahihi wa kupata mdogo wake na Paula, na hakuna kutumia P2 tena. I'm ready to be a mother again. Kwa hiyo manake kipindi chote kile ambacho alikuwa anatembea yupo na kina Quick Rock, alikuwa na kina Harmonize, alikuwa hajafikiria kuzaa, so alikuwa anatumia P2. Je, hizo P2 jeshi alikuwa anajua kama anatumia, au Quick Rock alikuwa anajua anatumia P2? Kwa sababu nakuta Harmonize walikuwa wanamsema watu kwamba oh, hana kizazi, Harmonize hazalishi, Harmonize hana mbegu, Harmonize yuko hivi na vile. Kumbe maskini wa Mungu, kijana wa watu anapambana, anapambana kila kukicha, anapambana kila itwayo leo ambebeshe mimba mwanamke, lakini kumbe mwanamke anatumia P2, vitu ambavyo kiukweli kwa upande wangu kama ningekuwa ndo mwanamke wangu nime struggle kwa namna moja au nyingine niweze kupata mtoto, alafu kumbe alikuwa anatumia P2, atajisikia vibaya sana, ataumia sana, atajisikia vibaya mno. Sasa baada ya kuwa amesema hivyo Kajala bana, maoni ya watu pia yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi. Huyu anasema kwamba kama Konde Boy alishindwa kukupa basi hata waje wanajeshi au wana wa Israeli watende miujiza, huwezi kubeba mimba. Sasa kashatoa siri alikuwa anatumia P2, maana yake hata kwa wajeshi alikuwa na mpango wa kuzaa naye kabisa, ndio maana akawa anatumia P2. Wanasema kwamba mwambie umri umeenda, anaweza zaa disable babe, kwamba anaweza kazaa mtoto asiyejiweza. Kwa hiyo umri wake umeshakwenda miaka 39, lakini bado anaingia period, huyo hajafikia menopause bado sana. Anaweza kazaa mtoto mpaka miaka 45 kama mwanamke wengine wanaenda mpaka 50 ndo anafikia menopause. Sasa mwambie umri wake umeshamwacha kabisa, huyu anazaa nini sasa tena? Kwisha habari. Mwisho wa siku mtoto wako aanze kukuita bibi badala ya mama. Ulikuwa wapi kuzaa mapema? Sasa hivi ndo unaanza kukumbuka. Wanasema kwamba majizi haya jamani, mama na mtoto, baba ni Baba Levo voice. Wanasema kwamba maskini ya Mungu. Ko P2 alikuwa anakula kama njugu, sio? Wanasema au ndo reason behind ya jeshi kwa kuacha. Wanasema sasa huyo hatokuwa mtoto, atakuwa ni mjukuu wako, maana umri wako umekwenda. Lesa sivyo ndio ulivyo na miaka 39, Ubebe mimba ukiwa na miaka 40 au 39 hii, halafu mtoto umzae ukiwa na miaka 40. Akifikisha miaka 10 utakuwa na miaka 50. Maanake umeshakuwa bibi. Ukishafikisha miaka akiwa na miaka 20 basi utakuwa na miaka 60. Uone kwamba hapo utakuwa ni bibi. Wanasema haha, anazani anamtisha mwamba du. Ajui mwamba kule atakulala halali usingizi auji, mwendo wa kuenjoy tu na pisi mpya. Unasema kwa hiyo kumbe mama Pau anatumia pitu. Jamani, hii dunia hii ni hatari kweli kweli. Unasema mama huyo akili za kitoto, miaka 40 ana behave like a kid. Endelea kupea mwanao darasa na yeye pia atakuwa kama wewe. Unajifanya nyie ni manguli na wewe mwanao anakufuata tu unayoyafanya yote. Unasema naye uzee unamsumbua, kumbe umri huo anajiandaa bado anatumia mapitu. Una akili kweli wewe? Unamfundisha mwanao nini? Manake sasa hivi na yeye ni mtumia pitu mzuri tu, kwa sababu wewe ndo unaonekana ndo mwalimu wake na wewe ndo unamfundisha mabaya yote. Hatumlaumu tena sisi Paula, tutakulaumu wewe kwa yote ambayo huwa anafanya Paula. Wanasema kwamba badala mtoto ndio azae ule mjukuu, wewe ndio unataka kuzaa na mtoto ndio awe mama wa kulea. Wanasema mambo ni mengi, muda ni mchache. Kashaacha kuingia period huyu mwanamke, au nyewe mnataka kutuambia huyu mwanamke bado hajafikia menopause? Bado kitaalamu, bado miaka 39, kama kweli ndo miaka yake, basi anakuwa bado hajafikia kikomo cha hedhi. Unasema kwamba alo, kumbe hadi mwanae anajua anatumia P2. Wasema Harmonize kachampa tayari mimba huyu, itakuwa tayari, lakini alimwahidi mpaka awe mkubwa amnunulie na gari ndo azae. Unasema kwamba okay, anyway, sisi tutamuona tu huyo mjukuu wetu, maana sasa hivi wewe utakaye mzaa sio tena mtoto bali ni mjukuu. Kwamba hivi sio mtoto bali ni mjukuu. Ni mjukuu kabisa, sio katoto tena kadogo kama ambavyo tumezoea. Katoka namuita bibi. Bwana, mimi sio mwongeaji sana, weka comment yako chini tutapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Unakusema kwa subscribe, zitatokea makengele, iguse mara moja, maana yake hapo wewe unakuwa umeturn on notification, so kila tunapopostia unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijali. Ametwa Kelly Mr Update wako wa kila siku. Chao.